Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo? Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na moja kwa moja ni kupeleke katika hospitali ya Nyakahanga. Hospitali ya Nyakahanga inamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Diocese ya Karagwe. Hospitali hii ilianzishwa zaidi ya miaka 110 iliyopita. Hadi leo hospitali hii tayari imeongozwa na waganga wakuu 12 na hivyo Dr. Furaha Kahindo anakuwa mganga mkuu wa 13. Oktoba 22 mwaka huu, Dr. Furaha Kahindo aliingizwa kazini rasmi kuwa mganga mkuu wa hospitali hii. Pamoja na Dr. Furaha, pia siku hiyo aliingizwa kazini rasmi muuguzi mkuu wa hospitali hiyo Bwana Justin Katalaiya. Je, unaujua mchakato wa kuwapata viongozi hawa? Katibu mkuu wa Dayosisi ya Karagwe Mchungaji Jeremia Mkurasi Rugimbana anasoma hati ya Dayosisi ya Karagwe yenye majibu ya swali hili.
Hati ya dayosisi kwa ajili ya viongozi wateule wa hospitali ya Nyakahanga ambao ni Dr. Furaha Kahindo Dalain na Justin Kataraia. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Benson Kalikawe Bagonza, kwa mujibu wa katiba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe, ukurasa wa 27 kifungu cha 1.14.2.i kuna kazi za halmashauri kuu. Halmashauri kuu ya Dayosisi ya Karagwe namba 142 iliyofanyika Karagwe Hotel Kayanga tarehe 7 mwezi wa 6 2023, katika ajenda yake namba HK mkwaju 142 mkwaju 9 ilimchagua Dr. Furaha Kahindo Dalain aliyekuwa kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Nyakahanga kuwa mganga mkuu kamili. Aidha, management ya Diocese ya Karagwe kwa niaba ya halmashauri kuu ya KKKT Diocese ya Karagwe ilimteua Bwana Justin Kataraia kuwa muuguzi mkuu wa hospitali ya Nyakahanga kufuatia kustaafu kwa aliyekuwa katika nafasi hiyo ya uongozi. Sasa kwa mujibu wa katiba ya KKKT Diocese ya Karagwe ukurasa wa 33 kifungu cha 2.1.8.g kuna kazi na wajibu wa askofu. Sasa kwa niaba ya halmashauri kuu na kwa mamlaka uliyopewa, ninakuomba wewe Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Benson Kalikawe Bagonza uwapokee na kuwaingiza kazini Dr. Furaha Kahindo Dalain kuwa mganga mkuu kamili na Bwana Justin Kataraia kuwa muuguzi wa hospitali ya Nyakahanga. Na wasilisha.
Kabla ya kuwaingiza kazini watumishi hawa wa dayosisi, askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza akatoa nasaha kwao, huku akisisitiza kuwa yeye kipaumbele chake ni mgonjwa.
Bila shaka mnajua, na kama hamjui niwaambie asubuhi hii mbele ya watumishi na mbele ya watu wote waliokusanyika kwamba mimi nikiwa mkuu wa dayosisi hii, priority yangu ni huduma bora kwa wagonjwa. Ndio priority yangu. Unaweza kunipenda usinipende, unaweza kuwa rafiki yangu usiwe rafiki yangu, usipohudumia mgonjwa sina uhusiano na wewe. Ikikosekana huduma kwa mgonjwa, huwa sina rafiki. Matatizo ya dayosisi na yapo mengi, Matatizo ya serikali yako mengi mpaka yaenei kwenye kikapu. Uongozi mbaya wa dayosisi, uongozi mbaya wa serikali, sijui kuchelewesha haki zako na kadhalika na kadhalika, si vigezo vya kutomhudumia mgonjwa, si kibali cha kumnyima mgonjwa huduma. Umegombana na mke wako na mume wako na rafiki yako, si kigezo cha kummistreat mgonjwa. Na mimi kama mnavyojua, sina haki ya kulalamika. Nitalalamika kwa nani? Kwa hiyo na mimi yakinifikia hayo nachukua hatua, kwa sababu sina mahali pa kufanya nini, pa kulalamika. Linapofika suala la huduma bora kwa mgonjwa, na wasihi sana wateule, ndugu zangu wapendwa, msimame na wagonjwa, kwa sababu hata ninyi ni wagonjwa watarajiwa. Mungu wa mbinguni aliyewateua ninyi kupitia nafsi ya vikao vya wajumbe wateule wa halmashauri kuu asiwapungukie mnapoamka, mnapoingia na mnapotoka hemani. Awafunike kwa mbawa zake, awatetee msipoweza kujitetea, awasimamie mnapokosa msimamizi, na awavike utu wema na roho ya upendo hata kwa wale wasiowapenda ninyi. Na kuingiza rasmi kazini kama mganga mkuu wa kituo hiki, ili utumike kama mkuu wa kituo hiki kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kupitia kanisa lake, nikiagizwa na dayosisi hii ambayo kituo hiki ni sehemu yake, na kupitia tendo hili ninakuingiza kazini kama muuguzi mkuu wa kituo hiki kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mara baada ya kuingizwa kazini, Dr. Furaha akatoa shukrani zake zilizosindikizwa na shukrani za mama yake mzazi.
Nashukuru Mungu kwa kuiona siku ya leo ya kunisimika mimi kama Furaha kuwa mganga mkuu wa hospitali hii baada ya kukaimu nafasi hii kwa muda takriban wa miaka 4. Safari yangu tangu nifike Karagwe hadi leo nimekuwa na mapenzi na kanisa, na pamoja na changamoto zote nilizozipitia, Mungu alinisaidia kuvuka salama. Hivyo nashukuru kanisa na uongozi wa hospitali na uongozi wa diocese kwa kuhusika kutatua changamoto zangu zote. Asanteni sana Baba Askofu. Nimekuwa mtoto wa Karagwe sasa na nimekuwa mtoto wa diocese chini ya uongozi wa Baba Askofu Benson Bagonza. Naheshimu kabisa heshima mlionipa na pia imani mlioweka ndani mwangu. Niombe imani hiyo isiishie hapa, ila kama mtoto ninaomba kuendelea kushikwa mkono ili niweze kuendelea kusimama. Nipende kuwashukuru wote tulioongoza pamoja tangu nilivyokaimu 2019, akiwemo katibu mkuu wa diocese. Asante sana katibu mkuu kwa kunifundisha kazi. Takriban miaka 3 tumekuwa wote na tumeongoza vizuri. Asante sana. Asanteni sana wafanyakazi wote mlionifundisha hadi leo nikaonekana kwamba naweza kusimikwa rasmi kwa mganga mkuu. Asanteni sana. Nawashukuru sana na tuendelee kushirikiana kwa kazi hii nzuri na ngumu yenye lawama lakini yenye mafanikio.
Tunashukuru sana baba kwa kuwa umejitahidi sana kwa kuweza hata kukua na mtoto wetu. Wakati alipokuja huku tuliwaza mtoto anapotea. Hata Kongo walisema mama, unapoteza mtoto, hatujuake ngambo ya kule, namna gani unakubali mtoto aende huko? Lakini tunashukuru sana kisi mdogo wake mkubwa wake anasema Wakati tulipoona mara ya kwanza anakuya na wandugu yake waimbaji wa mingi, anakuja hata na wamama anakuja, wanaonesha furaha yao kisi walisakapokea dada yao, na sisi wazazi wa Kongo tukanyanyua mikono na kusema kweli Mungu anatupenda. Kumbe wakati mtoto anaenda kule pamoja na Mungu na hapotee. Na tunashukuru wakati alienda tuambia mingi kusema nina baba ambaye alisaka kabisa kunigate sana, mimi ni mtoto wake zaidi sana kuliko hata wenye alizalaka akosa. Na sisi tukakosa tuseme nini? Hivi walisema hata tunakosa kitu, lakini umupatie baba mkono.
Naye Bwana Justin Katalaiya, muuguzi mkuu wa hospitali, akaushukuru uongozi wa Dayosisi ya Karagwe.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa heshima hii ambayo Baba Askofu umenipa wewe na uongozi mzima wa Dayosisi ya Karagwe na kuteuliwa kuwa muuguzi mkuu wa hospitali ya Nyakahanga. Ni tumaini langu kuwa nitatumika katika nafasi hii kwa kufuata miongozo na maelekezo ya viongozi wangu wa dayosisi pamoja na miongozo ya serikali kupitia Wizara ya Afya. Pia kwa kusaidiana na watumishi wenzangu tutaendelea kutoa huduma inayotarajiwa na wateja wetu walio wengi wanaofika hapa kwetu hospitalini wakihitaji huduma yetu.
Ikumbukwe kuwa Dr. Furaha Kahindo ni mtaalamu au specialist wa magonjwa ya kina mama na watoto. Hadi wakati mwingine, mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.